Hivi sasa tunapatikana katika mji wa Sake katika kata ya Kimoka ambako hali ni ya wasiwasi na wananchi wakiwa wamekimbia mji wa Sake kufuatia mapigano inayoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 kwenye milima unayoiona hapa nyuma yangu, ikiwa sio mbali na mji wa Sake. Baadhi yao walikimbia maeneo ya Masisi wakakimbilia hapa Sake na hivi sasa wanakimbilia katika mji wa Goma na wengine eneo la Mugunga kuhofia maisha, wakibeba watoto, mbuzi pamoja na godoro namna wanavyosema.
Tunakimbia juu ya mapambano ya M23 balianza 4 mpaka sai, bombe ni za mingi sana mumungini ya Sake.
Aruba njo tumekuwa na ikala ba M23 wamekuya, tumeshuka mwingine yote. Njo tumefika hapa Sake, wametuambia tusimame twende tukuya se hali ya Sake wanatapiga masasi sai sai.
Kimbia vita ya M23 kutoka mahali muvilima, wamekamata mji wamefika karibu na mji ya Sake, njo tumekimbia.
Hata tumetembelea uwanja wa mapigano ambako tumekutana na wakazi wakielezea kwa nini hawaogope mlio wa risasi wale wachache ambao wamebaki hapa.
Siwezi kimbia juu mimi naenda kuta hapa njo udongo wangu kwenye iko. Mimi sitakimbia juu hapa njo kwetu. Nikakimbia ndakimbilia Rwanda ama na mimi naacha kwetu. Mimi nikukufa ndakufia hapa. Tunaomba gouvernement mabunduki na tuima sie ba jeune tujipiganie mwingine yetu. Tunashangala kama ni vya kama president hawezi shushia ba jeune asake mabunduki tugomboe mwingine yetu, hatuye kama ni politike gani.
Sisi tutakimbia, tukimbilie Rwanda.
Hatutaacha mwingine yetu.
Sisi tutaacha mwingine, sisi tuko patriot, tutabakia kama watatua batuwe. Mais inomba muone kama na sisi tutaishi haimo mwingine.
Silaha nzito nzito kutoka jeshi la serikali zikiwa zinatumiwa, ikiwemo helikopta za kijeshi, ndege za kijeshi, vifaru pamoja na silaha nyingine. Wakazi katika eneo hili wakiomba amani iweze kupatikana ili waweze kurudi kwenye vijiji vyao.
Maisha ni ya mubaya, tunataka amani, watuletee amani turudie tena kwetu. Ona watoto wadogo wadogo tuko nabo, tunakosa kama twende wapi, hatuna nafasi ya kukimbilia.
Waasi wa M23 kila mara wamekuwa wakiomba mazungumzo na serikali ya Kinshasa, swala ambalo serikali ya Kinshasa imekuwa ikitupilia mbali. Bado mapigano yakiendelea na jeshi la serikali kuendelea kukabiliana na waasi hao. Baadhi yao wakiwa ni wanawake, wanasema kwamba tangu usiku kuna baadhi ya bomu zilizoshambulia makazi yao. Ni kama mama mmoja ambaye tunakutana naye katika barabara ya Sake Goma, anasema kwamba watoto wake wawili wamepata majeraha wakati wa usiku, wakati bomu lilianguka kwenye nyumba yake pamoja na migomba yake kuteketea.
Na nyumba ililungula yote.
Ililungula namna gani?
Tunapiga mabombe. Zilizotokea kule kubirimu. Ndio ziko natumiza seba mbondi. Zile M23 wanatupa na bakoto wanatupa. Mimi sasa wale ndio wanatuumiza sasa, M23 ndio wanatuumiza.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Sake.